Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Karima Story hapa pamoja na Anjella. Anjella bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram kule kwenye Insta Story ameweza kuposti video ambayo inamuonesha akifungua box lililobeba vyeni, au sio? Nikisema vyeni maana yake cheni. Na hizi cheni bwana, huyo mdada Anjella anasema amenunua kwa gharama ya milioni 7 za Kitanzania. Amenunua hizi cheni kwa gharama ya milioni 7 za Kitanzania. Milioni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 za Kitanzania. Kuweka tu just kuweka shingoni. Na hapa tunaanza kuona mafanikio ya mziki. Mimi sitaki kujaji moja kwa moja kwamba oh, Anjella ni muongo, Anjella no. Mimi nafikisha taarifa kama ilivyo. Kwa hiyo wewe ndo mtu wa kujaji. Mimi binafsi nimeshakubali kwa sababu mhusika anasema hivyo. Mimi ni nani nipinge maskini wa Mungu? Kwa sababu sijawahi hata kununua mimi cheni ya 50,000. Kwa hiyo nikiona mtu amesema milioni 7, mimi ni nani nipinge? Je, akiniuliza haya, uona niambia sio milioni 7, shilingi ngapi? Niseme 5,000? Hapana. Kwa hiyo manake mimi nakubaliana kabisa na Anjella kwamba hizo cheni amenunua milioni 7. Kwa hiyo sasa kupitia hivyo, kupitia hiki naanza kuona kwamba kumbe mziki unalipa. Kumbe mziki unalipa. Mziki kumbe ni deal. Ndio maana hata siku moja hapa Kerry ananiambia kwamba hata Ronaldo aga anamwambia mtoto wake kwamba dogo, piga boli, mpira unalipa. Kwa hiyo hata mimi naweza nikasema kwamba wasanii wale wachanga wakaze, mziki unalipa, kwa sababu Anjella ameingia juzi tu hapa, leo anaanza kununua vyeni vya milioni 7. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba kumbe mziki unalipa. So Karima Story hapa akaja akachukua hiyo video, hebu tuiangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Karima Story akaja akasema Anjella naye mziki umeanza kumlipa cheni ya milioni 50. Hey, Anjella anasema milioni 7, Chawa anasema milioni 50. Sasa tuelewe lipi? Msanii anasema nimenunua jamani milioni 7, Chawa anasema hiyo cheni itakuwa ya milioni 50. Baba Levo akaja akacheka sana kwa sababu kwamba kapewa mnyororo huyo. Kwa sababu kwamba unacheka nini sasa Baba Levo? Baba Levo bwana na Karima Story sasa hivi ni watu ambao wako karibu sana kuhusiana na hawa wasanii. Karima Story akizungumza hili, Baba Levo atakuja azungumze lile. Karima Story akizungumza hili, Baba Levo atakuja aseme lile. So hapa Baba Levo amekuja na kucheka sana kwamba bwana hiyo ndo cheni ya milioni 50 kweli. So huyu hapa akaja akasema Baba Levo anacheka nini pumbavu wewe? Kwa sababu kwamba unacheka nini sasa? Kwa sababu kwamba hiyo ya keko hiyo. Kwa sababu kwamba kama ile ya kufungia mbwa. Kwa sababu kwamba unacheka nini wewe Baba Levo chawa mzee? Kwa sababu kwamba pua kubwa kama jamani Baba Levo bwana. Kwa sababu kwamba Baba Levo huna hata haya, wataka kushindana mpaka na mtoto wa kike. Du, kweli wewe upo empty. Anasema na pua lako pana kama kwa sababu kwamba leo hii Diamond, kwamba leo hii Diamond amfukuze Baba Levo. Anasema Mungu hivi mtamsikia eti jamaa kwamba haki ya Mungu mtamsikia eti jamaa akachoma mkaa huko kijijini kwao, hata sijui ni wapi aisee. Okay, huyu hapa alichokuwa anakimaanisha ni kwamba leo hii Baba Levo akifukuzwa na Diamond Platnumz, mtamsikia yuko zake kijijini kwao akichoma mkaa. Kwa sababu kwamba Baba Levo amtibu miguu yake kwanza. Ndo hayo mambo ya macheni cheni amnunulie. Kwa sababu kwamba Baba Levo, jeshimu baba, wewe ni mzee, fanya yako, wachana na roho mbaya kama ya nyumba ndogo. Kwa sababu kwamba Baba Levo umemuona kiboko ya Zuchu, Chawa tasa Sara tupu. Ongea saa kwamba Baba Levo umeona ucheke tu, maana wanavyojikanyaga hawa wa Mbeya sijui wanashindana na nani sasa. Anasema kwamba msanii kasema milioni 7, Mbeya anasema kanunua milioni 200. Kwa sasa kwamba Baba Levo kama Baba Levo kama anakuona vile unavyogaagaa na kichako na kicheko. Kwa sasa kwamba Baba Levo unakuaga wa kike sana ise. Kwamba laiti kama ungelikuwa wa kike ningelitoa mahali Kigoma. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje? Anasema Baba Levo vipi? Utatoa hela? Anasema nimecomment kule hakuna aliyereply. Anasema jamaa isije ikawa uongo jamani. Kwa Baba Levo alitoa shindano kwamba bwana mashabiki waweke comment, mtu yoyote ambaye comment yake haiwezi ikapata reply hata moja basi atampa zawadi. Hilo shindano pia hata nani huyu Juma Lokole alishagawahi kulifanya. Kwa sasa kwamba Baba Levo yani wanatuaminisha kwamba Anjella amenunua cheni ya milioni 7 alafu anatembelea gari ya milioni 5. Jamani, Crown inauzwa milioni 5. Sio kweli, achana hizo bwana. Umeingia sasa kwamba Baba Levo Chawa anasema kanunua milioni 50 wakati kashindwa kwenda India kutibiwa miguu yake. Jamani, swala zima la miguu kutokana na maneno ya Anjella aliyoyasema ni kwamba kuna daktari ambaye anamshughulikia kwanza hapa kibongobongo, alafu baadaye sasa yule daktari ndo atatoa go ahead ya kwenda huko India kwenda kutibiwa miguu, lakini kwanza lazima apate matibabu ya awali. Lazima apate matibabu ya awali kwanza, kwamba bwana ametibiwa, amefikia sehemu fulani, basi kama ni India anaenda, anajua tunafika tunafanya nini. Sio kwamba haujatibiwa sehemu yoyote basi unaamka tu unaenda India. So nadhani wapo sahihi kwamba waanze kupata matibabu ya awali, waone hali inaendeleaje, then ndo wataenda huko India. Kwa sasa kwamba bado hajaanza, kwamba bado mziki haujaanza kumlipa, akafanye kwanza surgery ya mguu kwanza. Anasema huo ujinga mwingine basi ndo ufuate. Kwa sasa kwamba kwa nyimbo gani hata ukijumlisha mauzo ya platform zote haijafika milioni 30. Anasema hiyo milioni 7 kwamba hata ukijumlisha mauzo ya platform zote haijafika milioni 30, kaitoa wapi hiyo? Kwa sasa kwamba nani kaona cheni ya Mwaisa mtu mbadi. Kwa sasa kwamba ajitibu mguu kwanza, mbwembwe baadaye. Maana hata Mondi alianza na mdomo ndio akamalizia na Rolls Royce. Hata Mondi alianza na mdomo ndo akamalizia Rolls Royce. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.